Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye mweza, Baba aliyetupa mimea duniani tujisaidie kwa kutibu sisi binadamu tujitibu wenyewe. Najua unaweza kusema mara oh, mganga ni mbaya. Je, wewe unasema mbaya na Mungu aliyeumba hizi mimea alikuwa mjinga kuziumba? Mungu hakuwa mjinga. Ndio kana kwamba kakaandika kwenye Biblia kitabu takatifu. Hakuna chochote ambayo Mungu aliyeleta duniani bila thamani yake. Kwa maana kana kwamba alileta nyazi ili isaidie wanyama, akaleta chakula ya binadamu na akakuletea tiba. Unaweza sema mimi siwezi tumia dawa ya mganga, lakini ukigonjeka unakimbia hospitalini, ukasahau hizo madawa hata za hospitalini zinatengenezwa kwa mimea na kwa matunda. Katikati yangu mimi na wewe nani mjinga? Unajifanya mjanja na wewe ndio mjinga. Wafananaye na mtu ambao amepata mabuyu inachomoka chini akaidhania ni maboga. Mwishowe kuhitaji kutarejea kupata maboga akapata ni mabuyu. I say, wewe ndio utakuwa ni mjinga. Acha tuendelee kwa masomo. Na kabla tujaenda kwa masomo, kwa naomba kama ya subscribe channel na kuomba subscribe, share kwa mtu mwingine ili apate elimu na jitibu akiwa nyumbani. Tia comment kama somo itakuwa imekusaidia. Ukisubscribe na ufinya alama ya kengele ambayo itatokea hapo mwekundu, utakuwa mtu wa kwanza wa kupata mada zangu ambazo nitakuwa nimetia kwenye mtandaoni. Unaweza kunifollow kwenye Google account kama Dr. Talemwa Buza. Unaweza kunifollow kwenye Twitter, Instagram, Facebook, Dr. Talemwa Buza. Tunaweza wasiliana mahali popote, uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika. Namba zangu za simu pia zipo hapo chini, unaweza tumia kwa kunifollow. Haya, wacha tuendelee kwa masomo. Hii dawa ambayo nimeleta hapa leo ni dawa mjaraba, dawa kiboko, dawa ambayo inaweza saidia wanawake ambao wako na mtiririko ya damu. Mtu shaenda hedhi, bado damu inatiririka kwa wingi bila kusimama. Dawa zipo na zipo ofisini kwa wingi. Kwa mfano, ipo hii dawa hapa ambayo unaiona kama jiwe lakini sio jiwe, ni mti. Unaweza itumia hiyo na uchanganye na huu mzizi wa datura, unayechanganya na unga wa dona na uzaichemusha kwa pamoja, na utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Damu itakuwa imesimama na utakuwa unasubiria siku zako za hedhi peke yake. Asante kwa kunisikiliza mtazamaji, na usisahau kushare hii video kwa mtu mwingine ili pia apate funzo na apate jinsi anaweza kujitibu. Pengine mwenzako yupo na tatizo kama hii na hajui jinsi anaweza kujisaidia. Ukituma utakuwa umemsaidia, na kwa mbele ya Allah utakuwa umefanya maneno mjaraba ambao Mungu atazidi kupa baraka. Juu wewe umesaidia hule alikuwa hajui jinsi anaweza kupata usaidizi. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.